Tifa! Tifa! We Tifa!
You can get everything you want. Thank God for that.
Mama.
But don't boast,
Mama.
Masunga mwanangu.
Mama.
Umerudi?
Ndiyo mama, nimerudi. Uko sawa kweli mama?
Niko sawa, niko sawa mwanangu, niko sawa kabisa.
Mama. Mbona hivi?
Nilikuwa nimekuja tu jikoni huku niangalie chakula. Maana njaa inaniuma kweli. Lakini sasa nimeita wewe naona kimya. Na mlango wenyewe umefungwa.
Mama. Mamdogo Tifa bado hajarudi.
Naona atakuwa hajarudi, hakuna mtu. Ila mwanangu njaa inaniuma maana toka asubuhi sijaweka kitu tumboni kwangu.
Sawa mama. Nimerudi na visamaki hivi mamangu. Ngoja nikakupikia ili ule.
Yaani mwanangu Masunga wewe, yani ukiwepo wewe mwanangu kila kitu kinaenda sawa. Haya basi baba nenda kafanye fanye. Maana hapa nasikia njaa inauma mpaka nahisi kizunguzungu.
Usijali mama. Na tena napikia jiko la kuni. Hata dakika 10 nyingi mamangu.
Haya, haya mwanangu, haya.
To hear what God said about them, see them. You see something. You see something. Your ears are open to hear what God said about you. You see something. You see something. But are you ready to accept it? Whether good or bad? You see something. You see something. It's not an easy journey. It's not an easy task. The road is so narrow. It's not an easy journey. It's not an easy task. The road is so narrow.
Masunga. Ina maana unione au ni mazao na kiburi chako kilichokujaa humo kichwani mwako eh?
Mke wangu. Nisamee bure mke wangu. Maana kwa kweli mimi sijakuona kabisa, sijakuona.
Masihara hayo Masunga eh?
Mama watoto.
Hem, niache bwana.
Mke wangu. Basi ushaanza. Maana ukishaanza kufungua hilo sabufa lako tutakesha.
Ina maana singesimama hapa ndio ilikuwa nitokee hivyo, si ndio eh?
Mke wangu. Si nishasema yaishe. Acha wenzangu wataniacha huko, mimi acha niende mke wangu.
Hivyo unanichukuliaje? Unanionaje hasa? Yaani mimi kukaa kutulia na wewe, unaona kama vile mimi sina pa kwenda, si ndio eh? Yaani mimi nikitoka tu hapo nje naomba papa macho kama wote kuniangalia. Mimi kuchukulia na wewe hapo si unaona kama nilikuwa sina pa kwenda. Hebu Masunga niangalie vizuri. Chombo hichi bado kinalipa eh? Masunga, hebu niangalie vizuri. Kuwa makini na mambo yako unayofanya eh? Unajielewa wewe? Umesikia hapa mpaka kutia mchuzi?
Aise. Sawa, wewe ni mke mzuri sana kuliko wanawake wote duniani. Na ndio maana nikaamua kukuoa wewe, mtoto wa mfalme wa Java. Uliozaliwa katikati ya mti wa mshelisheli. Na rangi yako kama bustani ya Edeni. Hakika wewe ni mfano kama la tunda la peponi. Nakupenda sana mke wangu.
Nakupenda pia mume wangu.
Mke wangu, sitaki ukae mbali na mimi. Maana ukikaa mbali na mimi nitaumia sana. Mke wangu, niambie. Mke wangu, nikubusu wapi? Okay. Acha mimi niende. Niende nikakutafutie pesa ili uzidi kupendeza walidi wako. Baadaye.
Masunga.
Baadaye mke wangu.
Masunga.
Their ears are open to hear what God said about them. See them. You see yourself something. You see yourself something. Your ears are open to hear what God said about you. You see yourself something. You see yourself something. But are you ready to accept it? Whether good or bad,
Salome mwanangu.
it's not an easy
Nini?
Uani kuna maji?
Unataka ukanywe au?
Hapana. Nilikuwa nataka nikajisaidie mwanangu.
Kumbe ndo maana hapa nasikia muda mrefu harufu ambazo sizielewi. Sasa uamke uende ukajisaidie. Kumbe umekaa hapo muda wote unajisikia kwenda kujisaidia na uamke. Eh? Ndo mama mtu mzima utakuwa lini? Kila siku hivyo hivyo. Hebu inuka uende ukajisaidie bwana huko.
Asante mama. Asante.
Nenda kashushe mzigo huo bwana. Ah.
Asante mama, asante.
Kuharibia na siku tu hapa asubuhi asubuhi saa hizi. Ah.
Pole, pole mama.
Inanisaidia nini hiyo pole? Kuharibia na tu siku tu saa hizi asubuhi asubuhi hapa. Ah.
Umeona sasa Deo? Ule ni mkono wa mtu nakwambia ukweli. Yaani haiwezekani bi mkubwa usiku kucha macho yanamuuma na kusikia maumivu makali sana. Isitoshe bi mkubwa anaweweseka weweseka sana unaambiwa.
Anaweweseka?
Ndiyo, yani mimi anaota ndoto za ajabu ajabu. Yaani mimi mpaka moyo wangu unaniuma. Yaani sijui unanisaidia aje rafiki yangu.
Masunga, twende hospitali.
Hospitali. Hivi leo unatambua kabisa bi mkubwa, mimi na bi mkubwa tumehangaika karibu ya hospitali zote. Lakini ngwedu, eh? Kila mtaalamu tunayemfuata anatuambia bi mkubwa kapigwa na kitu kizito. Sasa wewe unavyoniambia twende hospitalini, unanichanganya. Unanichanganya na kuambia ukweli ndugu yangu.
Nisikilize Masunga, nikwambie ukweli. Ni kweli umehangaika hospitali nyingi bila mafanikio yoyote. Lakini hospitali ninayokuambia mimi ni hospitali maalum kwa ajili ya kutibu macho na ina wataalamu waliobobea na masuala ya macho pekee. Kwa hiyo twende pale mama yako apime. Akishapima tutajua tatizo lake. Tukijua tatizo lake ni bora kuliko kuanza kushughulika na tiba bila kujua shida yake ni nini. Sijui unanielewa lakini
Hivi wewe ndugu yangu unanielewa kweli wewe? Eh? Mimi nishakwambia kabisa mama yangu mimi amerogwa, eh? Amepigwa na kitu kizito, sawa? Wewe unakuja unaniambia eti hivi hivi ndugu yangu leo tutakuja kulumbana. Sawa? Tambua bi mkubwa, yani wewe unajua kabisa mimi na bi mkubwa kipindi kile anaona. Maokoto yote mimi nilikopo na yakota kwa bibi mkubwa. Wewe unaniambia turudi tena hospitalini. Hivi una akili ndugu yangu wewe? Eh, mtu ambaye alorogwa umpeleke hospitali? Acha ujinga. Acha ujinga nakwambia ukweli Deo.
Masunga, mimi hayo sijali. Ya maokoto sijui nini sijali. Ninachokuambia twende hospitali. Mama yako akipimwa tutajua shida nini na ile hospitali ni kubwa. Atapona, mbona mgumu kuelewa?
Nisikilize sasa. Yaani mimi ni bora niondoke. Ni bora niondoke kabisa, maana kunapoelekea mimi nitakuja kukufanya kitu kibaya. Eh? Mtu ambaye alorogwa na mitishamba, sawa, aende hospitalini akatibiwe. Wewe ushakuona wapi mtu alorogwa anaponea hospitalini? Eh? Wapi ushai kuona ndugu yangu? Hivi Deo, Kama kuna mtu kakutuma au kama kuna mtu kakufanyia huo ujinga uje kunishauri mimi upuzi, nitakuja kukufanya kitu kibaya. Nitakuja kukuumiza. Na kama ukitaka kumpeleka hospitali, mpeleke mamako, mpeleke mamako mzazi, sio mamangu mimi. Mimi mamangu nitampeleka katika miti shamba tu. Mjinga wewe.
Oya Masunga, oya Masunga. Kama unaona haya maana niliyokuambia, naenda kafikiria, utarudi mimi nikupeleke hospitali. Lakini mimi habari zako za uchawi sina. Sawa? Yaani Masunga siji kawaje. Mtu ushauriki. Nakwambia twende hospitali utaki, unang'ang'ana na waganga. Yaani kama dishi limeyumba vile. Nimekwambia tafuta hela zako, jifunze kutafuta na wewe hela. Acha kumtegemea mama yako. Sasa ushaanza kuchanganyikiwa. Uelewi. Watu wengine bwana, waganga waganga waganga. Waganga watakusaidia nini? Ongo tu matapeli.
It's not an easy journey. It's not an easy task. The road is so narrow.
Tifa mdogo wangu.
Nabeda.
Huku nje ndo kuko hivi?
Kwani kukoje dada?
Ase, yani nahisi mwanga mkali. Alafu mionzi ya jua inapenya kwenye mboni ya macho yangu, naumia.
Pole dada. Lakini nimekutoa nje ili uote jua la hii asubuhi. Hili jua la saa hizi la vitamini C dadangu.
Lakini naumia, naumia bwana, naumia.
Pole dada, vumilia.
Habarini za saizi majirani.
Majirani? Majirani zako nani? Nani majirani zako?
Nimepita nimeona niwasalimie. Na sikuwa najua kama Bi Monica anaumwa kiasi hiki.
Mimi nilikuwa ninapita. Nikaona nisipite na wasalimia majirani zako. Wewe mzee si mnafiki wewe.
Mimi
Wewe mzee mchawi. Wewe ndio umemfanyia dadangu mpaka sasa hivi haoni.
mchawi?
Mchawi ndio.
Ndio tumefikia huko.
Sikiza nikwambie wewe mzee. Uchawi wako tumeshaujua. Unachomfanyia dadangu mpaka sasa hivi haoni. Alafu unakuja kusema nataka nitalimia kama Bi Monica anaumwa kiasi hiki. Wakati matatizo yote umemletea wewe.
Mimi nimemletea matatizo Bi Monica. Asante mama, nashukuru.
Wewe mzee acha unafiki. Uchimvi huo na kuchukia vibaya mno. Dada niache nimpe vidonge vyake.
Mimi bora ningekaa ndani tu.
Dada. Hivi unamwonea huruma huyu mzee? Na kitu nimekuletea matatizo yote haya. Mpaka sasa hivi huoni kwa ajili ya huyu mzee mchawi. Au unafurahia katika hali uliyokuwa nayo? Achana nao bwana. Hebu kaa tu dadangu. Unajua kukuona kama umekufa au bado uko hai.
Pole. Pole. Pole.
Nawarola. Nawarola. Mna mgonjwa?
Tawile.
Mna mgonjwa?
Tawile.
Nimeona mama yenu amelogwa.
Their ears
Amelogwa.
Tena amelogwa na jirani yenu.
hear what God said about them. See them.
Huyo ni mweusi kama nini?
Your ears are open to hear what God said about you. But are you ready to accept it? Whether good or bad? Are you ready? It's not an easy journey. It's not an easy task. The road is so narrow. It's not an easy journey. It's not an easy task. The road is so narrow.
Kweli au uongo?
Kweli.
Tawile.
Anaumwa nini vile?
Macho.
Macho.
Umeona sasa? Umeona? Ya. Kiti ameniambia mmehangaika sana
Ndio.
mahospitalini na kwa waganga, dawa zenu zimedunda.
Ndio.
Tawile, Tawile.
Sema Tawile,
Tawile.
Tawile.
mimi ndio daktari Dokta Malimbuko. Shida yenu imeisha. Sawa?
Sawa.
Sawa?
Sawa.
Shika. Shika.
You can get everything you want.
Nipe.
Thank God for that. But don't boast, don't boast, brother. Even money, your wealth, don't boast, because this life is not our own.
Weka mpunga. Weka mpunga. Mama. Wekeni mpunga ya.
Sina.
Wewe
Sina.
hauna kweli?
Sina kabisa.
Ah, sawa. Sasa shika hii kibuyu. Kibane kwa dakika 3 bila kupumua. Bila kupumua. Bana.
Their ears are open to hear what God said about them.
Bana. Aya. Shida yenu imeisha. Sharti ni dogo tu. Sharti ni dogo
Tu.
Mimi ndio Malimbuko. Ukiamini umepona. Usipoamini umekufa. Usipoamini
Umekufa.
Sasa hii dawa utaenda nayo umpelekee mama nyumbani.
Ndio.
Na sharti la mwisho, hakikisha kutoka hapa mpaka unafika nyumbani haumezi hata mate.
Sawa.
Hakuna kumeza Mnaweza mkaenda.
mate.
Mnaweza mkaenda. Nenda. Kanga mwenye manyoya amenasa kwenye mtego wangu dumbi dumbi. Kanga mwenye manyoya amenasa kwenye mtego wangu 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 dumbi. Kanga mwenye manyoya.
Acha ujinga nani Mapengo.
Leo. Wewe bwana vipi?
Sema shida yako Mapengo, na haraka ujue.
Una haraka wewe ambulance bwana kusema umewasha king'ola. Ambulance yenyewe ina mgonjwa ndani, lakini kukutana na foleni huwa inasimama.
Unajua mimi nawahi, sawa? Wewe mimi nakujua. Maneno mengi, hamna chochote cha maana.
Leo wewe mzazi wako angekuwa na haraka kukuzaa wewe sasa hivi ungekuwa mzee wewe.
Unajua mimi naondoka, naona unanitania.
Hebu ngoja basi bwana, una haraka, ungezaliwa Ulaya, umezaliwa Tanzania, kuna shida hapa.
Nyoosha, mimi nataka unyooshe, mimi niondoke zangu na shida zangu bwana.
Tunabadilishana kila siku maneno. Nisikize bwana. Kuna vitu mimi tutaongea hapa, nataka tuongee kitu cha maana. Sisi tumeelewana?
Kitu gani? Hebu sema.
Ehe. Siku zote ukimwona nyoka anajivua magamba maana yake anataka kuwa mpya. Mimi nataka tizungumze kuhusu masuala ya huyu bundi mwenzio huyu anayekaa kila siku anazungusha shingo mtaani, haeleweki.
Mapengo nani? Mapengo nyoosha, mimi na haraka ndugu yangu, nitakuacha hapa. Au hauna shida?
Huyu nanilii Masunga huyu jina lake kama mchunga.
Masunga. Hebu ongea sasa, kuna shida gani?
Yaani kama ukimalizia sunga si kwa tunaita mchunga, mboga chungu. Huyu bwana ndugu yako sasa hivi analibananga. Ndugu yako sasa hivi haeleweki. Yaani hatulii, utafikiri marage yanayochemshwa, anaruka ruka. Bwana maisha sio kurukaruka.
Achana na masuala ya Masunga. Masunga anauguza mama yake, mwache, atakuumiza bure. Kwa nini? Wewe mbona unapenda kufuatilia mambo ya watu yanakuhusu? Mwache aendelee na habari zake na wewe endelea na habari zako. Unajua tunakujua vizuri, wewe maneno mengi. Maneno hayajengi.
Maneno mengi mimi napiga debe hapa kwa hiyo.
Utajua wewe unapiga debe au unafanyaje? Maana unayoongea haeleweki.
Halafu kumbe na wewe nilikuwa nakuonaga una akili, kumbe hauna akili kabisa.
Unajua wewe una lamana.
Eh?
Toka nimekaa hapa kusikiliza uongee chochote kinachoeleweka. Mimi naenda zangu.
Nenda bwana.
Tumeshakuzoea wewe.
Zimeenda maiti sembuse wewe, nenda. Bwana wewe potelea mbole bwana.
Una jipya.
Mimi mwenyewe nimepoteza muda wangu kufuata bwana.
Siku ya kuongea wewe, mtaa mzima unaongea wewe. Alafu unaongea yenyewe haeleweki.
Ninachoongea sieleweki. Sikiliza wadeo. Hili jombo, hili domo unaliona hili domo hili. Ni jumba la maneno baba. Mpaka naitwa Mapengo, wewe subiria nifike katika fizi ndio mtajua mziki wangu.
Nenda na wewe huko una mpya.
Wewe una mpya gani?
Kila siku unaongea wewe tu, kijiji kizima wewe tu ndio unayeongea. Wewe ndio unaongea mtaa mzima kusikiliza wewe.
Halafu kwenda zako.
Tumeshakuzoea ndugu yangu. Nenda na wewe huko huko.
Ndio maana weusi kama mafuta ya bunduki.
Sawa na wewe hivyo hivyo.
Ndio maana waendelei wale. Kijiji kizima na kawao tu. Mungu wakubwa kabisa. Kumbe Deo pamoja na Matunga lao moja. Ndio maana vijana hawa kuanzia tabia mpaka ngozi zao weusi kama mafuta ya bunduki, hawana lolote, na mapua yao yametanuka kama makaburi yasiyojengewa vile. Hawa ni juu yao. Wanajifanya mtaa wameuweza sana huu. Kila kona wao tu, mademu wao, kipaji wanao wao, sijui kazi ngumu wao, kazi laini wao. Sisi tafute kazi gani mjini hapa? Na bahati angenipa nafasi ya kunisikiliza, yani ningemwambia maneno mpaka ile masikio angetoboka ngoma na mpa umbea mpaka dunia lingepasuka. Ana bahati na nimemjia na kimbunga cha gia 5, ningemjia na gia 12 kama lori mtoto ningekoma wewe. Hapa sijui nikamtafute mjumbe nimwambie hawa vijana majambazi wanatukaba usiku kichawi chawi, mchana kiselasela. Una bahati wewe. Nyoko mwili mzima wewe. Yeah. Leo umbea wangu hata hujajaa sana, yani kifua bado kimenijaa hapa. Mwenyekiti sijui kwa kijiji gani mimi nikamfuate jamani. Ah, leo inanipita pita mimi nitazimia kwa umbea huu. Ah.
Mke wangu, mke wangu. Mke wangu, mbona hivi na mabegi, eh?
Kumekucha.
Mke wangu, mbona hivi, eh? Mimi sikuelewi, unajua mke wangu. Unaenda wapi?
Naenda kwetu. Haiwezekani mimi niwe mlinzi wa nyumba, sijui hata kinachoendelea huko, eh?
Mke wangu. Hapana, hapana. Mke wangu, mke wangu. Unataka kuondoka hapo unaacha na nani mke wangu?
Ni kweli. Msikilize mwenzio. Ina maana mume wako hajakwambia kama mambo yako anaumwa.
Hapana, hata kama mama mkwe wangu anaumwa, ina maana mimi sipasi kujua hali ya mama mkwe wangu anaendeleaje.
Haya, malizana naye kwanza.
Sipasi kujua chochote kile.
Mimi begi nirudi kwanza ndani.
Mke wangu. Mke wangu, hebu nisikize basi mke wangu, eh? Usinifikirie vibaya na wala usijisikie vibaya kabisa. Mimi nahangaika kwa ajili ya mama yetu. Eh? Nahangaika kwa ajili ya mama yangu, eh? Mke wangu, usinifikirie vibaya kabisa nakwambia.
Sasa nataka uniambie leo, mama yako na mimi nani mwenye umuhimu zaidi?
Mke wangu, nyinyi wote mna umuhimu. Wewe una umuhimu wake na mama ana umuhimu wako. Sawa? Na ndio maana mimi nakupenda mke wangu.
Basi sawa. Kama mama yako yuko sawa na mimi, basi wewe baki na mama yako, mimi naondoka zangu. Niache niondoke bwana.
Nisikize basi, nisikize mke wangu. Hivi mke wangu, naomba unisamehe. Eh? Naomba unisamehe kabisa. Najua nimekukosea. Eh? Alafu mimi nahangaika kwa ajili ya mama yetu tu mke wangu. Alafu ukiondoka, ujue kama mimi utaniacha kuwa mpweke. Nitakuwa mpweke sana mke wangu. Mke wangu, tambua mimi nakupenda. Nakupenda kweli. Akia Mungu mimi nakupenda.
Wewe bado unanipenda eh?
Ndio.
Basi adhabu yako utoke hapa uninue unipeleke ndani unirudishe.
Nikuinue.
Inuka unibebe.
Ah, sawa.
Their ears are open to hear what God said about them. See them. You see, I say something. You see, I say something. Your ears are open to hear what God said about you. You see, I say something. You see, I say something. But are you ready to accept it? Whether good or bad,
Wedeo. Tena bora nimekukuta. Ongea na kijana mwenzio Masunga, mwambie mimi sipendi masiara. Nitamswekelea ndani.
Sasa mzee, naomba unifafanulie kinagaubaga. Maana unaongea tu lakini shida hujaniambia ni nini.
Kwa mimi hapa nazungumza unapiga kelele? Mimi napiga kelele?
Hapana, shida hujaniambia tatizo ni nini mzee.
Ilikuwa hivi.
Sasa wewe ndio mzee Timba, wewe ndio mzee Timba. Sasa wewe mzee Timba hapo umeyatimba. Sasa dunia nzima wanakuja kujua mimi mtu mbadi. Sasa umesikia? Kaa mbali na bi mkubwa wangu. Kwa sababu yako unamlogoroga bi mkubwa wangu, mimi simaendeshi na sifanyi kabisa. Mimi si unanielewa? Nitakuua mimi wewe. Nitakufanya vitu vibaya. Subiria. Alafu sikiliza, mimi nitakufanya kitu kibaya, alafu wewe utanikoma.
Hivi ndivyo ilivyokuwa. Na huyu ndo kijana mwenzio Masunga.
Sawa mzee, mimi nitamwambia vile ambavyo umetaka wewe, kila kitu.
Na sio kwamba kumwambia tu. Umueleze kabisa kwamba mzee Timba hapendi masiara. Akiendelea kuleta masiara mimi namswekelea ndani mtamsahau hapa. Puzi mkubwa huyu.
Lakini Masunga, shida nini? Kweli mtu unashindwa kutatua matatizo yako kwa utaratibu? Ugomvi mtaa mzima kila mtu. Kwa nini? Kweli upele umepata mkunaji. Mama Masunga ameugua macho, Masunga kaugua wewe, shida tupu.
You can get
Uko!
Yaani mashoga zangu, leo nimekutana na kitu kipya kabisa. Si mnamjua huyu Bi Monica?
Tupe ubuyu. Kuna somjua hapa mtaani kwetu?
Dada, kumbe ule upofu shoga yangu alikuwa anashindana uchawi na yule mzee Timba.
Wewe usiniambie.
Tena katika kushindana huko dada, wameshindana, yule mzee Timba kamzidi uchawi mpaka akampiga upofu.
Usiniambie.
Sasa mnashangaa nini cha ajabu hapo?
Ya kweli hayo shoga yangu.
Huyu mzee Timba walikuwa wanashindana uchawi na Bi Monica.
Shoga yangu mazito.
Mazito kidogo. Katika kushindana uchawi ndo kampiga upofu yule Bi Monica mpaka leo haoni. Yaani hapa nilipo.
Yamina, yani ninaona bora alivyopata huo upofu kidogo tupumzike.
Na
Yaani hapa nilipo nina amani. Amani imejaa hapa. Yaani nina amani. Yaani huyu bibi alivyokuwa anajidai hapa mtaani.
Yani na ule mwanae Masunga yule. Yani
shoga umenikumbusha ulivyomtaja Masunga.
Masunga si ana rafiki yake Deo.
Ndio.
Sasa yule Deo msimuone vile akavaa suruali. Hana lolote, mtoto si riski.
Ah, shoga yangu. Acha kumsingizia kaka watu.
Sasa nitamsingiziaje wakati mimi siku nikutana naye kisimani kule.
Shoga, tuambie.
Hey. Nikamwambia twende basi hata kwenye kichaka. Tukaenda shoga yangu. Tulipofika pale kasimama kama mti wa stima.
Habari zenu. Kwa hiyo nyinyi madada wazuri mmekaa hapa kusema watu pasipo faida yoyote. Mnafaidika na nini kuwasema watu? Naulizeni faida yenu nini? Badala mkafanye kazi mpate hela, mmekalia kusema watu.
Hey! Uko!
Fanyeni kazi mpate hela ziwasaidie kwenye maisha yenu.
Kwani ni uongo? Hatujakutana kisimani siku hiyo.
Sasa hayo yanahusiana nini?
Nikakwambia basi leo ngoja nikutunuku.
Umtunuku nani?
Eh?
Mimi sina shida na wewe. Kwani lazima?
Una lolote bwana, mtoto serious.
Subiri kwanza.
Mimi sina shida na wewe. Sina shida na nyinyi.
Eti kwani lazima mwanaume mzima hapa mtaani ushai kutongoza mwanamke wewe? Yaani katika pita pita zangu, katika kukaa kwangu kote miaka yote hapa mtaani, sijawahi kukuona unatongoza, sijawahi kusikia hata taarifa zako.
Wapendi, kwani lazima kuwapenda nyinyi?
Subiri kwanza. Atatongozaje huyo akati mtu mwenyewe mdomo zege anamwangalia.
Sina shida ya nyinyi. Kwani lazima kuwatongoza nyinyi?
Sikiliza nikwambie.
Au jogopa ndi mtu mzima.
Sikiliza nikwambie, sikiliza nikwambie baba wewe. Usipotupenda wewe, wapo kutupenda wengine upo.
Nendeni kwa wao, lakini sio mimi. Sina shida na nyinyi.
Tena yote 9 10. Yaani leo tutakuonyesha kwamba
Sina shida na
Oi, nicheke nenepe nikonde na nini?
sisi wanawake, kama wewe mwanamume leo tunakuingiza geto, utatuonyesha wanaume wako.
Hey.
Ngoja
Ndio.
Acheni, hebu niacheni.
tukamuonyeshe, ngoja tuone kama kweli.
Mwanaume mzima una lolote.
Wewe unavaje?
Acheni ujinga nyinyi.
Wewe naomba twende wewe mwanaume, twende.
Twende wewe, usijaribu kushika.
Mwanaume.
I am the tall. I am the poor. Mbona wimbi?
Oya, oya imba basi.
Mimi nenda nje ya melody, kwani tulikubaliana hivyo?
Nyinyi mnajifanya mnajua kuimba. Imba na wewe. Wewe ndio ulikuwa unajifanya unajua. Twende, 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 twende.
I am the poor. I am the poor boy.
I am the trouble.
I am.
Sio hivyo.
Wewe ndio unajifanya unajua kuimba.
Tunaanzaje? Anzisha tena, anzisha upya.
Imba.
Anzisha upya.
I am the.
Wewe unaenda wapi?
Masela!
Oya, oya, vipi babu? Oya. Oya, bigi, bigi, bigi. Oya, oya, oya. Oya. Masunga, vipi?
Oya, oya, sikiliza.
Bigi, vipi? Oya, oya bigi, panga hilo mwanangu. Oya, panga hilo mwanangu.
Oya, sikiliza nikwambie kitu kimoja.
Acha ujinga, panga hilo mwanangu. Oya, vipi babu?
Oya, sikiliza. Oya, sikiliza ni kitu kimoja, au sio?
Nini kuna shida gani?
Wewe mtoto mwanangu umeatimba mwanangu.
Wewe ni atimbe mimi kinyesi.
Oya. Oya.
Ni atimbe mimi kinyesi. Wewe mwenyewe umeakanyaga.
Mapengo tulia, mapengo tulia.
Oya, sehemu yoyote nitakukutana na wewe mwanangu mimi, ama zako ama zangu. Shika nini?
Bigi, bigi.
Masela.
Shida nini baba?
Sikiliza. Huyo kumsema bibi mkubwa wangu huyu. Huyo kumwambia bibi mkubwa wangu kipofu, bibi mkubwa wangu mchawi. Huyu.
Yaani sasa
Hiyo sio sababu bigi.
Wewe bibi yako mchawi.
utaenda jela.
Wewe mwanangu.
Haina haja ya kupigana. Haina haja ya kupigana baba.
Utaenda jela mwanangu. Sema mengi.
Oh, sikiza, sikiza kwanza, sikiza kwanza. Wewe unapotaka kufanya mambo haya ndugu yangu utakuja kunyea debe. Unanielewa hadi hapo? Acha ujinga, acha ujinga.
Mwanangu acha hizo.
Bali oya mwanangu, sehemu yoyote nitakukutana na
Nenda nyumbani bwana.
Wewe nenda
wewe.
Wewe mwanao umebeba mimba lini mimi?
Ama zangu ama zako.
wewe tulia basi.
Baridi mwanangu.
Umenibeba
Nini?
Ondoka bwana.
Kwa mdogo nishikilie wewe.
Oya baridi mwanangu. Baridi mwanangu.
Nishikilie wewe.
Sikia.
Bali barafu. Barafu.
Panga yako nitakuletea.
Wewe unaniambia nini wewe? Wewe unanioa mkate tu.
Pengo.
Kwa chai unanywea.
Bwana mapengo, mapengo.
Mpuzi tu. Wewe vipi wewe?
Angalia, angalia kana siku ingia huyu jamaa.
Na wewe nini nyamaza basi. Mwenyewe.
Ah, usituletee mbwembwe bwana.
Acha
Nataka kutuletea ugomvi na hapa tena.
Ah.
Unasikia?
Wewe umetoka naye huku ulimfanya nini?
Tulia, hebu tulia. Hapa nimemshika hapa, anatuchafulia leo. Pui pui pui, kama
Ona sasa, ona, ona ushaharibu kumbe.
Mtoto acha dharau.
Ona sasa
Ushaharibu babu. Ah.
Acha dharau, sijakwambia utishike.
dharau wapi si wewe umeshindwa kumpiga huku uje umpige hapa.
Mimi mnamtetea boya kama yule.
Si umetoka naye huku?
Yule. Wewe sikiliza cheusi wewe.
Kila siku Mapengo tunakwambia acha mdomo, nguvu huna wewe.
Yule mziki wangu hauwezi. Mimi nisumbui mtoto mdogo kama yule.
Kila siku tunakwambia acha maneno, nguvu
Mimi nishapigana na watu 50 na hajatoka mtu. Mimi nina muku.
wewe.
Acha zako. Muone sasa alivyochoka. Hebu niangalie nimevimba hapa.
Kuongea sana vitendo hamna. Utamuweza yule bonge yule bigi.
Bwana mdogo, mkiambiwa mtiachie, mtiachie. Watu wengine tuna munkari, umetielewa eh? Watu na munkari. Tuna misuli yetu ya imani.
Mimi yule kwangu mwana mdodo sana. Haniwezi kwangu mimi.
Umekimbia nini sasa?
Ulikuwa unakimbia nini?
Ulikuwa unakimbia nini?
Oya, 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 oya.
Mazela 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 nini?
Kwanza wewe ulikuwa unasikia nini hapo wakati umemshika huyo jamaa?
Hapa nimemshika, unasikia ile nimemzuia hivi. Huku nyuma pui pui pui. Kama hodi za magari nini kiniko?
Mpwempwe nini sasa?
Nini sasa?
Sasa na wewe ushajikojolea. Kuwa
Mpwempwe nini?
Umelimwaga baba.
Mwili wewe mwili gorofa lile. Alafu unataka kuni
Wewe sikiliza bwana.
Kwanza kalimwaga, muangalie.
Hizo pwempwe ulizozisikia,
wewe ndio unaongeza. Tunakwambia kila siku achana na ugomvi wewe.
hakuna treni inayotembea bila honi kwa sababu litagonga. Na hakuna gari inayokosa indicator bwana.
Wewe Mapengo unaongea sana afu hamnamo, hamna kitu.
Sikilizeni.
Wa hivi waga mshauri huyu Mapengo.
Acha.
Siku nyingine mkiniona niko katika mudi kama hivi, mudi ya kumshusha yule bwana kama mgomba, naomba msinishike.
Utakuja wakuue. Kuna watu hawakuamini.
Naomba msinishike.
Wewe kaa chini basi.
Ah.
Mmeniharibia sana timing zangu.
Unazingua
Mimi nitaka kumuoa mbele ya masela.
Acha biti, acha biti.
Come on. Come on.
wewe, acha mkwao.
Unajua na manipaki yao.
Mama. Mama. Inuka mamangu.
Niache tu. Niache tu mwanangu nipumzike. Niache nipumzike kwa amani mwanangu.
Mama, usizungumze hivyo mama. Eh? Mama, usizungumze hivyo. Eh? Tambua unavyozungumza hivi moyo wangu mimi unaniuma unajua mama. Alafu mimi ndo mtoto wa kiume hapa nyumbani. Eh? Alafu wewe ukiondoka mamangu, mimi nitabaki na nani? Eh? Nitabaki na nani mimi mamangu? Eh? Mimi nakutegemea. Alafu isitoshe mimi nimekufanyia kila kitu mama, alafu uondoke kweli mama? Eh?
Nashukuru sana baba. Umehangaika sana mwanangu. Nakushukuru mwanangu, umeacha shughuli zako zote. Umehangaika kwa ajili yangu. Mimi hata leo nikipumzika mwanangu na kazi yangu. Ila wewe niache tu.
Basi.
Panatosha hapa hapa.
Sawa.
Hapa hapa mwanangu panatosha. Niache.
Mama. Nisikilize basi. Nisikilize basi mama. Nisikilize mama. Hebu nisikilize mama. Eh? Mimi nimekuelewa. Nimekuelewa kwa yote, nimekuelewa kwa yote mama yangu. Kwa yote. Sasa inuka basi kidogo. Utende ukapumzike ndani.
Ah, pananitosha.
Okay.
Niache baba.
Mama, eh?
Niache.
Hapa nje. Basi ngoja basi mama.
Niache.
Twende ndani mama, eh?
Niache baba.
Jitahidi mama, jitahidi mama.
Niache. Niache, niache.
Jitahidi basi mama yangu.
Niache.
Jitahidi basi kidogo mama yangu.
Niache.
Are you ready to accept it? Whether good or bad, something. Are you ready? It's not an easy journey. It's not an easy task. The road is so narrow.
Mama, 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 mama.
It's not an easy journey.
Wacha mama yangu. Mama, uko sawa?
Niko sawa mwanangu.
Hujaumia sehemu yoyote?
Hapana, sijaumia.
Hivi mwanamke una akili wewe? Shika mama simu yako. Hivi una akili kweli wewe mwanamke? Una akili? Eh? Usika mama yako mzazi huyu. Eh? Kwa nini unamfanyia hivi? Nitakuja kukufanya kitu kibaya wewe mwanamke hapa dunia nzima kuja kuniona mimi mtu mbaya. Si unanielewa?
Ishia hapo kwanza. Unifanye kitu kibaya umeniona nije uje nifanye kitu kibaya eh? Haya nifanye kitu kibaya, nifanye kitu kibaya na kuuliza, nifanye kitu kibaya unataka kufanya. Unajua wewe umefanya nini? Unajua kwamba nimemsukuma kwanza mimi sijamsukuma. Kaa naye ongea naye vizuri, pumbavu.
Mama, naomba unisamehe mimi. Na pia msamehe mke wangu.
Nimekusamehe mwanangu.
Twende ndani mama.
Ah.
Masunga. Masunga. Vipi?
Mama.
Mbona hivyo?
Mama. Mama, si uniache hata dakika mbili nikae peke yangu. Eh?
Nikoje ukae mwenyewe tuko katika hali hii? Kuna matatizo gani?
Mama. Unaniuliza na matatizo gani? Mama, unatambua kabisa mama yupo ndani amelala. Au ni mama yangu. Anapata tabu. Mama kila kitu namsaidia mimi, kila kitu namsaidia mimi. Mama yangu namsaidia mimi kila kitu. Alafu unasema unalia kwa sababu ya nini? Eh? Wewe unataka nikae na nani sasa?
Sio hivyo Masunga. Unavyolia hivi mama ndo atapona? Au mama ndo atapona tatizo lake la macho?
Mama, tambua mimi napata tabu sana. Mama yangu anahangaika. Kipindi kile mama yangu alikuwa ananisaidia mimi kwa kila kitu. Eh? Haiwezekani mama yangu amelala ndani mimi nifurahi, nicheke. Eh? Mimi haiwezekani, haiwezekani hata
Basi. Basi Masunga, basi basi.
mama, mama, mama. Mama, haiwezekani, haiwezekani mama.
Masunga. Wewe unafikiri kulia hivi ndio suluhisho ya mama kupona? Wewe unafikiri mimi siumii? Kumbuka yule ni dadangu.
Sawa, sawa, sawa. Basi mama, niache mimi peke yangu, niache mimi peke yangu, nikae peke yangu, akaa peke yangu.
Kumbuka ni mtoto wangu. Hata kama sijakuzaa lakini kakuzaa dadangu. Acha kulia. Umeelewa?
Sawa mama, haiwezekani mama. Haiwezekani kabisa mama.
Ah ah, usilie. Alafu kuna kitu nimekumbuka. Uliniambia una rafiki yako anajua hospitali ya kumtibu mama yako macho.
Ndio. Ndio.
Sasa kwa nini usimfuate? Ili tuweze kupata matibabu ya mama.
Sawa, lakini mama. Mama niache.
Sikia Masunga, usilie. Sawa mwanangu.
Mama niache basi mamangu.
Usilie Masunga, mama atapona. Eh?
Mama, hebu niache basi hata dakika mbili tu.
Nikwambie kitu. Nikwambie kitu.
Sawa.
Kwenda kamfuate rafiki yako. Tusikate tamaa juu ya mama. Sawa? Kumbuka yule ni dada yangu. Pia mimi mwenyewe naumia.
Sawa.
Lakini najikaza. Wewe ni mtoto wa kiume. Pambana.
Sawa.
Masunga. Acha kulia mwanangu. Twende ndani.
Mama niache bwana. Mama niache.
Ah ah, twende ndani mwana. Majirani wanakuangalia, wanakuangalia kama mjinga.
Mama.
Twende ndani. Twende ndani mwana.
Mama.
Twende ndani.
Sawa. Lakini mama ungeniacha dakika mbili.
Sawa, twende ndani. Twende. Mama atapona.
Dokta. Samani. Hivi ule ugonjwa ambao anaumwa mamangu mimi anaweza akapona kweli?
Yaani ule ugonjwa mama ambao anaumwa, una wasiwasi kwamba atapona?
Samani dokta.
Bila samahani.
Wakati naingia humu ndani nimemkuta mtu katika jicho anapamba. Ila nikajiuliza katika akili yangu, yule mtu ambaye nimemuona pale anaweza akapona?
Ndio. Oh. Sasa ni kuondoa hofu kaka yangu, dada yangu. Kaka yangu. Yaani kuondoa hofu kabisa. Yaani mama yako kuna asilimia kubwa sana akapona. Yaani zaidi ya 100%. Yaani ondoa hofu.
Wow.
Mungu mkubwa.
Umemsikia daktari alikuwa anazungumza kwamba mamangu anaweza akapona.
Sawa.
Dokta, usinichoke kwa kukuuliza maswali.
Yeah. Bila, yaani siwezi kuwa na amani kabisa.
Sawa. Hivi ule ugonjwa ambao anaumwa mama yangu unasababishwa na kitu gani?
Ule ugonjwa ambao mama yako anaumwa unasababishwa na mazingira, hali ya hewa, uchafu.
Ndio.
Na kingine pia kuna nzijike huwa anasambaza sana ule ugonjwa wa macho.
Hatari. Sawa dokta, mimi nimekuelewa. Hivi ule ugonjwa kitaalamu unaitwaje?
Oh. Ule ugonjwa kitaalamu tunauita ni ugonjwa wa trachoma.
Trachoma?
Yes, trachoma.
Ndio ugonjwa gani dokta?
Kama jinsi nilivyowaambia, huo ugonjwa unasababishwa na mazingira, uchafu, hali ya hewa. Kwa hiyo inapelekea ugonjwa unakuwa.
Na kingine pia ule ugonjwa unaambukizwa na nzi jike.
Ndio.
Yeah.
Haki ya Mungu. Naomba mamangu apone aisee. Maana akipona mamangu, sijui nitafanyaje, si nitafurahia.
Kaka yangu, una hofu? Ondoeni hofu kabisa. Dada yangu, kaka, niwatoe hofu.
Ndio.
Mama yenu lazima apone. Na hii hospitali ni hospitali special kwa ajili ya macho.
Ndio.
Ina madaktari na wauguzi waliobobea. Kwa hiyo lazima wapone. Kuna wataalamu humu ndani.
Asante.
Usijali kabisa.
Asante sana dokta. Sisi tunashukuru na tumeshajifunza kuhusu ugonjwa huu wa macho. Si ndio mama mdogo?
Samahani dokta. Samahani dokta. Huu ugonjwa unaitwa jina gani?
Ugonjwa unaitwa trachoma.
Asante dokta. Na
Karibuni sana.
Salome mke wangu. Salome. Salome mke wangu. Salome. Salome. Salome mama umepona Salome. Salome mama umepona, mama umepona. Mama umepona Salome. Mama umepona Salome.
Mama. Mama. Mama.
Mwanangu.
Ni kweli unao?
Mwanangu, naona kabisa, yani nakuona jinsi ulivyo.
Bi Monica.
Mimi hapa, habari yako?
Salama. Pole sana.
Asante.
Na hongera.
Asante sana, nashukuru.
Hongera sana Masunga.
Asante.
Hongera sana.
Asante.
Mama.
Mwanangu.
Mama. Mama.
Salome.
Mama.
Salome. Salome, hebu inuka mwanangu. Hebu inuka. Inuka mwanangu. Inuka. Inuka, inuka. Aya, nyamaza. Nyamaza mwanangu. Salome, Salome mwanangu. Mimi mamako nilisha kusamehe siku nyingi sana. Yaani siku nyingi sana nishakusamehe. Alafu isitoshe yao yameshapita mwanangu. Yaliyopita si ndwele, tugange yanayokuja tena yenye baraka katika maisha yetu. Sawa mwanangu?
Fanya vingi mama.
Usijali mwanangu. Usijali mamangu. Nimekusamehe mtoto wangu.
Masunga yangu. Nosa, nosamehe. Yaani mimi mtizo sana mamako. Bila kujua maradhi yanakuja na kuondoka.
Sawa sawa mke wangu.
No, no.
Mke wangu, mimi nimekusamehe. Hata pia mamangu amekusamehe.
Haswa?
Ongea na mama Isa, mama.
Mamangu amekusamehe. Nyamaza mke wangu, nyamaza bwana mke wangu. Nyamaza basi na wewe. Nyamaza. Mke wangu, nyamaza basi. Nyamaza basi, nyamaza. Nyamaza basi, nyamaza. Nyamaza. Nyamaza basi. Nyamaza. Nyamaza.
Jamani majirani zangu. Kama mnavyoona dadangu ameshapona. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tulituhumu mzee Temba kwamba ndo aliyomloga dadangu. Nadhani ulipata shida sana kwenye mtaa huu. Na pia tulikuchafulia jina lako. Tuliamini mambo ya kishirikina. Tulitembea sana kwa waganga wa kienyeji. Na waganga wa kienyeji ndio waliotudanganya kwa kupiga ramli chonganishi. Tumepoteza sana ile kwa waganga wa kienyeji bila kupata mwafaka wowote. Na wale waganga tulikuwa tunatembea wasema kwamba jirani ndo mchawi. Mara hivi na hivi. Tulipata sababu nyingi ambazo tulikutuhumu.
Lakini kumbe kuna waganga wengine ni waongo, wanapiga ramli chonganishi. Tujihadhari na hao watu. Kuna waganga wa kweli, lakini kuna waganga ambao wanapotosha jamii. Lakini laiti tungeenda hospitali, dadangu angepona. Kwa sababu maradhi aliyompata sio maradhi ya uchawi. Ilikuwa ni maradhi ya ugonjwa wa trakoma ambao unasababishwa na ukungu wa macho. Jamani, kuweni makini na waganga matapeli. Mzee Temba, naomba utusamehe. Kwa niaba ya familia nzima, naomba unisamehe sana. Naomba utusamehe sana mzee wangu. Please. Naomba utusamehe.
Nimekusameheni. Hakuna jambo ambalo halina mwisho.
Naomba tushirikiane kama mwanzo.
Amen.
Mdogo wangu,
Ndio dada.
wanangu, hasa wewe rafiki wa mwanangu, yani huyu ni sehemu ya familia kwa kweli. Majirani zangu, jamani, ninawashukuru sana yani kwa kuwa pamoja nami katika kipindi chote kigumu nilichopitia. Asanteni sana kwa ushirikiano wenu, hamkuweza hata kuniacha. Yani huyu Mungu wa mbinguni kwa kweli awabariki sana. Ila familia yangu, najua mmepitia kipindi kigumu sana wakati nilikuwa sioni. Miradi yote ilikuwa imesimama. Yaani nasema asanteni kwa ushirikiano wenu kwa sababu hamkuitupa familia hii. Mungu huyu aliyekojua azidi kuwabariki jamani. Lakini sasa Mungu amenifungua macho, nimerudi kwenye nafasi yangu. Kila kitu kitakaa sawa, mambo yatakaa sawa, uchumi utarudi kama zamani. Yaani kila kitu kitakaa sawa. Lakini kwako wewe Masunga mwanangu, sasa inabidi ifike wakati na ujue jinsi ya kujisimamia. Sawa babangu?
Sawa mama.
Kidogo tu umeona mtihani huu. Ni macho tu nilikosa kwa kipindi kilichopita, lakini umepata shida. Umejifunza kitu nafikiri.
Ndio mama.
Yaani kwa kipindi hiki tu ambacho nimekaa na shida hii ya macho, umeteseka sana mwanangu. Inatakiwa utambue kuwa inabidi uwe wakati wa kusimama kwa miguu yako mwenyewe bila kunitegemea mimi.
Sawa mama.
Leo hii ni macho tu, je, ningeondoka kabisa? Ingekuwaje?
Ndio mama.
Simameni kwa miguu yenu. Lakini kwa ujumla nimegundua mitihani ni kipimo cha mapenzi. Hilo nimegundua. Hebu ngoja niingie ndani kwangu, maana nilikuwa nimekumisi kweli.